Kwa hivyo Yesu ingawa anaitwa Mungu, ana Mungu wake, si Mungu mwenzake. Kwa nini ana Mungu wake? Kwa sababu ni mwana wa Mungu. Sasa tukisema ati kuna Mungu tatu, sasa tutakuwa tunaabudu miungu. Lakini tukisema kuna Mungu moja na Yesu ni mwana wa Mungu na Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu, hatutakuwa katika imani ya miungu. Kuna watu walioingia kwa siri wakabadili neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi na wanamkana aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndio naona fundisho la utatu ni fundisho ambalo linaloaminika na watu wengi bila kufikiria. Imani ya kweli huwa inaletwa ingine photocopy ya hiyo na shetani. Shetani analeta inaonekana kama ni hiyo, lakini ni photocopy. Sasa kusema kuna Mungu na kuna mwanawe na kuna roho wake, halafu mwingine aseme Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, unaweza fikiri hawa watu wote wako sawa. Sasa shida ni ya kwamba watu wanasikiliza kanisa badala wasikilize Mungu.
Kwa hiyo ukitoka mahali ukajiita wewe kwamba ni mtumishi wa Mungu, alafu kasema eti utatu ni fundisho la kishetani kwa sababu tu hujaona mstari unaosema Mungu ni utatu, lakini haya ambayo tunaona kwenye kiti cha enzi kuna nafsi tatu. Yesu anaongelea habari ya nafsi tatu kwenye kubatiza. Yeye mwenyewe alipokuwa anabatizwa zimedhihirishwa nafsi tatu, alafu uite mafundisho ya kishetani. Ninaogopa sana.
Lakini hawajui ya kwamba kuita Yesu Mungu Mwana ni kukana imani. Maana Yesu hakuna mahali aliambia watu waamini yeye ni Mungu Mwana. Yesu akipatana na mtu alikuwa anamwambia unaamini mwana wa Mungu? Nauliza ni nani basi nipate kumwamini? Anayesema nawe ndiye. Kwa hivyo Yesu alifundisha watu wamwamini yeye ni mwana wa Mungu. Yesu aliuliza katika Yohana 16 mstari wa 13, Mathayo 16 mstari wa 13. Akawauliza watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wengine Yohana Mbatizaji, Elia, mojawapo wa manabii. Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Yesu akamwambia, heri wewe Simioni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kumbuka Petro amejibu, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na Yesu anasema juu ya mwamba huu. Kwa hivyo mwamba huu ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na hapo ndio kanisa limejengwa. Kwa hivyo kanisa limejengwa kwa uelewa Yesu ni mwana wa Mungu. Full stop. Hizi zingine za kusema ni Mungu mwana, hizo ni imani zingine tayari, hiyo ni imani nyingine. Na ndio naona fundisho la utatu ni fundisho ambalo linaloaminika na watu wengi bila kufikiria. Watu wanadhani ya kwamba kukubali utatu ni kukubali Mungu, mwanawe na roho wake. Huo si utatu. Mimi naamini katika Biblia kuna Mungu. Biblia inasema hakuna mtu aliyemuona, lakini tutamuona. Yesu anasema katika Mathayo 5 mstari wa 8, anasema ya kwamba heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Kwa hivyo kuna Mungu ambaye hatujawahi muona, lakini tunaambiwa tutamuona. Na pia huyo Mungu huyo aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ambaye ni Yesu. Kwa hivyo mimi naambia watu aminini kuna Mungu aliyemtuma mwanawe. Na kutoka hapo Yesu alisema sitawaacha yatima, nitakapoenda nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine akae nanyi hata milele, ndiye Roho wa kweli, si Mungu Roho. Hakuna mahali Yesu alisema ati nitamuomba Baba atupe Mungu mwingine anaitwa Mungu Roho. Nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine akae nanyi hata milele, ndiye Roho wa kweli. Kwa hivyo
Ninaogopa mno. Kwa nini ninaogopa? Naomba usikilize hapa. Biblia inaonya nini? Kwenye kitabu cha Marko tusome hapa. Inasema hivi.
Kitabu cha Marko.
Katika kitabu cha Marko sura ya 3 nitasoma ule mstari wa 26. Tuanzie ule mstari wa 26. Anasema hivi: na kama shetani ameondoka juu ya nafsi yake akafitinika, hawezi kusimama, bali huwa na kikomo. Hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake, asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Amini nawaambia, dhambi zote watasamehewa wanadamu na kufuru zao watakazo kufuru zote. Bali mtu atakayemkufuru Roho Mtakatifu hana msamaha hata milele, ila atakuwa na dhambi ya milele. Mtu atakayemkufuru Roho Mtakatifu. Yaani ninamaanisha nini hivi? Hawa watu wanakubali kwamba Baba yupo na Mwana yupo, ila likifika swala la Roho Mtakatifu ili kukamilisha utatu, ndipo anapoanza kusema haya ni mafundisho ya kishetani. Maana yake wanamtoa Roho Mtakatifu kwenye ule utatu ambao kwenye kiti cha enzi tumeuona. Biblia inasema kwanza hayo ni mafundisho ya kishetani, anayepinga hicho, kwa sababu anampinga Roho Mtakatifu ambaye Yesu amemthibitisha kwamba kwenye kiti cha enzi yuko. Kwa hiyo huyu anayepinga amempinga Roho Mtakatifu na amekufuru. Unamkufuru Roho Mtakatifu alafu bado uendelee kuwa mtumishi wa Mungu? Ninaogopa sana na ninatetemeka. Kwa hiyo mwandishi, fundisho la utatu ndani ya Biblia limejaa. Yaani hapa hatujagusa sijui ile Mwanzo 1:1 pale pa Elohim. Elohim, yani kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Si ndio? Hilo Elohim. Elohim liko katika wingi. Sasa huo ni wingi gani?
Wingi huo tuliambiwa ni wingi wa nguvu za Mungu.
Sio wingi wa nguvu za Mungu. Okay.
Mwalimu Ndacha ndo aliongea akasema huu ni wingi wa nguvu za Mungu, sio wingi wa nafsi.
Sio wingi wa?
Wa nafsi ni wingi wa nguvu.
Aliposema na tuumbe mtu kwa mfano wetu, Mwanzo 1:26,
Akasema yupo na mwana.
alikuwa yupo na kwa hiyo tayari kama alikuwa yuko na mwana tayari kuna nafsi mbili hapo.
Mwana wa Mungu, sio nafsi nyingine anasema. Kwa mujibu wake sio nafsi nyingine.
Sio nafsi nyingine.
Huko tumeshasoma huko.
Ngoja, sio huko, nataka hii ya nafsi. Nataka hii ya nafsi. Akisema hiyo nafsi nyingine ndo hayo ambayo huwa tunasema kwa nini mtu afanye hivyo. Sikiliza. Yohana 5 kuanzia 25. Amini amini nawaambia, saa inakuja na sasa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikia watakuwa hai. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake.
Okay.
Hapa ziko nafsi ngapi?
Tayari mbili.
Si ndio hizo za Mwanzo 1:26?
Okay. Sasa.
Sasa kama tutakubaliana kwenye Mwanzo 1:26 kwamba hizo ndio zilizoumba, si ndio? Je, roho haijaumba? Roho hajaumba?
Uhakika hapo sasa.
Hapana.
Roho naye ameumba.
Roho ameumba, ni muumbaji.
Lakini hata ile Wakorinto wa kwanza sura ya 8 mstari wa 6 pale kwenye uumbaji, Mungu anapozungumzia uumbaji pale bado roho hatumuoni
Kwamba roho
pale. Hatujamuona roho.
wakati wako.
Tumemuona Mungu aliyeumba na Yesu Kristo ambaye vitu vyote vimekuwapo. Kwa vitu vyake vimekuwapo.
Haya, Ayubu 33:4. Roho ya Mungu imeniumba.
Okay, hapo sasa, hapo hapo. Akisema neno roho wa Mungu ameniumba. Roho ya Mungu.
Sio roho wa Mungu, roho ya Mungu imeniumba.
Roho ya Mungu imeniumba. Hapo inamaanisha hiyo roho ya Mungu ina nafsi.
Si ndio Roho Mtakatifu?
Okay. Haimaanishi ile roho kwamba labda umesema tusifananishe na binadamu, haimaanishi roho nyingine. Ni haimaanishi roho ya Mungu hii.
Hapana. Haimaanishi kwamba hapa kwa mfano hapa naposema roho ya Mungu, roho ya hapa panapotajwa Mungu, nimekuambia kila wakati Biblia inaposema Mungu ndio zile nafsi tatu.
Okay.
Shida ya hawa wengine wanazitenganisha.
Ndio maana wanajipatia maana isiyo sahihi.
Sio kwamba nyinyi mnaosema tatu ndio mnakuwa mmezitenganisha.
Sasa sikiliza, kama tumesoma maandiko kwamba Baba ameumba na Mwana ameumba, na hapa anasema Roho imeumba, kwa nini usiseme Mungu ameumba?
Ameumba. Na Ayubu hapa anasema roho.
Ndio Elohim.
Wake. Na Mungu ametupa mwanawe. Mungu hajawahi kututumia Mungu mwingine. Kwa sababu Mungu katika amri yake ya kwanza anasema msiwe na Mungu mwingine ila mimi. Sasa Mungu hawezi kusema hivi alafu atume Mungu mwingine. Tunaona hata Yesu, Mungu hajawahi kusema huyu ni Mungu mwenzangu. Biblia inasema katika Waebrania 1 mstari wa 8 na 9, kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu. Unaona anaanzia aje? Kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu. Kwa hivyo mwana amemuita Mungu. Lakini mstari wa 9, ili tusije tukafikiri ni Mungu mwingine, anasema umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta. Kwa hivyo Yesu ingawa anaitwa Mungu, ana Mungu wake, si Mungu mwenzake. Kwa nini ana Mungu wake? Kwa sababu ni mwana wa Mungu. Sasa tukisema ati kuna Mungu tatu, sasa tutakuwa tunaabudu miungu. Lakini tukisema kuna Mungu moja na Yesu ni mwana wa Mungu na Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu, hatutakuwa katika imani ya miungu.
Katekisimu Katoliki inafundisha kwamba kuna Mungu wangapi? Kuna Mungu mmoja. Katika Mungu mmoja kuna nafsi ngapi? Katika Mungu mmoja kuna nafsi tatu.
Ndio.
Nafsi ya kwanza ni Mungu Baba ambaye ndio muumba wa mbingu na nchi. Nafsi ya pili ni Mungu Mwana Yesu Kristo ambaye alishuka duniani. Mungu wa tatu ni Mungu Roho Mtakatifu ambaye huyo tupo naye muda wote.
Ndio.
Labda unaweza kusemaje katika haya ambayo sisi ndo tunajua, na hata katika ile Nicene Creed mnasemaga kanuni ya imani, nasema nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi muumba wa mbingu na nchi, na kwa Yesu Kristo mwanaye wa pekee Bwana wetu aliyezaliwa bila kuumbwa, alafu mwisho nasadiki kwa Roho Mtakatifu, alafu nasadiki kwa Kanisa Takatifu Katoliki. Hivi yani kwamba Mungu ni mmoja, lakini ana yani ni umoja katika utofauti, kwamba zinafanya hizo nafsi tatu zinafanya kazi kwa umoja, lakini ni nafsi tatu ambazo zipo tofauti. Yani kwamba Mungu Mwana yupo hapa, Mungu Roho yupo hapa na Mungu Baba yupo hapa, lakini wanafanya kazi moja. Yani kwamba zote zinashirikiana kufanya kitu kimoja. Kwa mfano kuiumba dunia, zote tatu zilishirikiana, kwamba Yesu Kristo alishiriki, Roho Mtakatifu alishiriki na Mungu Baba alishiriki. Kumuumba mwanadamu hivyo hivyo. Yani chochote kinachofanyika kinafanyika katika umoja wao.
Sasa shida ni ya kwamba watu wanasikiliza kanisa badala wasikilize Mungu. Hakuna mahali Mungu anasema musikilize Katoliki ama musikilize SDA. Kanisa linafaa kumsikiliza Kristo, naye Kristo anafaa kumsikiliza Mungu. Hiyo ni Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 3. Kwa hivyo hakuna mahali Yesu amewahi kufundisha kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho. Na kama Yesu hajafundisha, nashangaa ni nani huyo aliyefundisha fundisho ambalo Yesu hajafundisha. Yesu anafundisha, anasema, endeni mkawabatize watu kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Yesu angekuwa anajua kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho, hapo ndipo tungesikia endeni mkawabatize watu kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Unajua imani ya kweli huwa inaletwa ingine photocopy ya hiyo na shetani. Shetani analeta inaonekana kama ni hiyo, lakini ni photocopy.
Inaonekana kama ile ile.
Sasa kusema kuna Mungu na kuna mwanawe na kuna roho wake, alafu mwingine aseme Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, unaweza fikiri hawa watu wote wako sawa ama wanaamini kitu moja. Yule ameenda kwa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, amepotea vile hujawahi kuona, kwa sababu tayari ana miungu mitatu.
Utatuambia hicho ni Kiswahili tu, hiyo ni lugha tu.
Unajua ukisema Mungu Mwana, Mungu Roho na Mungu Baba, hao ni watu watatu na kila mmoja ni Mungu katika nafsi. Nafsi ya Mungu ya kwanza, nafsi ya Mungu ya pili, nafsi ya Mungu ya tatu.
Unajua tunavyoamini.
Zinakuwa nafsi tatu ambazo kila nafsi ni Mungu Mungu. Hiyo si kweli. Mungu katika Biblia anaapa kwa nafsi yake. Ukisoma 13:6 Waibrania, anasema Mungu angemwapia Ibrahimu, lakini kwa sababu hakuna mwingine Anaweza kuapia kwake, aliapa kwa nafsi yake akisema hakika mimi. Sasa huwezi kuniambia Mungu ana nafsi tatu tena anasema anaapa kwa nafsi yake. Biblia kwani ina mkorogo, ina contradiction? Hapana, ni watu wanaweka mafikirio ya hizi vitabu hizi. Kwa mfano hii kwanza inasema katika imani ya Kikristo fumbo kuu kwa yote ni fumbo la Utatu Mtakatifu. Tunaamini kwamba Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu. Walakini kuna Mungu mmoja tu na wala sio watatu. Ni fumbo ambalo sisi hatuelewi kabisa. Sasa unaona hata hawaelewi kwa sababu ni fumbo. Unaona? Hii inaitwa confusion. Yaani huku ni kuchanganyikiwa. Biblia haina vitu kama hizo ndugu yangu. Unajua wakati mwingine huwa nasema hivyo watu wengine wanaona kana kwamba nimeharibika akili. Lakini nikiwaambia leteni hoja zinazoenda kinyume na zile nafundisha zinawalemea. Kwa Biblia ukisoma kwa mfano andiko hili nataka nilisome usikie. Si hapa wamesema Mungu ni Baba, Mwana na Roho. Sasa hapa katika Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 8 mstari wa 6. Sikiliza hapa. Tuanzie mstari wa 5. Kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu ama mbinguni ama duniani, kama vile walivyoko miungu mingi na mabwana wengi, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vinatoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuweko na sisi kwa yeye. Wala bali ujuzi huu haumo ndani ya watu wote. Katika ule mstari wa 7 hapo mwisho. Hapa imesema Mungu ni mmoja aliye Baba. Katika simu imesema Mungu ni mmoja Baba, Mwana, Roho. Si imesema? Na Biblia inasema Mungu ni mmoja aliye Baba. Sasa ni gani inatudanganya?
Okay, kuna moja hapa nilisoma anasema Mungu ni utatu, yaani Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hizi ni nafsi tatu za Mungu mmoja na wala sio miungu mitatu. Hizi nafsi tatu kwa Kiebrania ambayo ndiyo lugha iliyotumika katika Agano la Kale huitwa Elohim. Na wewe unakubali kuhusiana na Elohim?
Mimi Elohim nakubali. Lakini Elohim sio wingi wa nafsi. Sasa huyo mtu amekosea. Elohim ni wingi, lakini sio wingi wa nafsi. Kwa sababu ukisoma kitabu cha Kutoka 7 mstari wa kwanza, jina limetumika hapo ni Elohim. Musa, nitakufanya kuwa Elohim kwa Farao. Sasa unataka kuniambia Mungu alikuwa anakatakata Musa akuwe tu nafsi tatu? Lakini Musa alipewa wingi wa nguvu, Elohim. Tuko pamoja? Mungu ni Elohim, ni Mungu wa nguvu. Kwa hivyo Elohim katika Mwanzo 1:26, Elohim alimwambia mwanawe tuumbe mtu kwa mfano wetu. Kwa hivyo Elohim ni wingi wa nguvu za Mungu, sio wingi wa nafsi za Mungu. Hapo ndiye amekosea huyo.
Kuna ile ya kwamba Mungu anaongea sasa, labda kwamba hao wenyewe wanaomaanisha Utatu Mtakatifu wanamaanisha Mungu alikuwa anaumba, anafanya kila kitu akiwa anashirikiana na hizo nafsi zingine, kwamba nafsi zote tatu zilikuwa zinashirikiana. Anaposema na tufanye mwanadamu kwa mfano wetu, anasema Mungu kama angekuwa peke yake asingeweza kuongea hivyo kwamba tufanye mwanadamu kwa mfano wetu.
Sasa wanasema hivyo alafu wanaongeza mafikirio yao. Si Biblia inasema hivyo. Biblia nimekuambia tangu kitabu ya kwamba Mungu ametuambia tusikie Yesu. Kwa hivyo Yesu anafaa kutueleza walikuwa na nani. Yesu anasema katika Yohana 17 mstari wa 5. Anasema hivi. Yohana 17 mstari wa 5. Anasema, na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ulimwengu kuwako. Sasa hapo nikuulize hapo, Yesu anaongea na watatu ama wawili?
Ongea na Mungu.
Anaongea na baba yake. Anasema tulikuwa pamoja nanyi au tulikuwa pamoja nawe.
Tulikuwa pamoja nao.
Kwa hivyo baba alimwambia mwana, tuumbe mtu kwa mfano wetu. Roho katika hicho kitabu cha Mwanzo 1:2 naitwa roho ya Mungu. Ukisoma kwa Kiebrania inaitwa ruach, upepo. Upepo ni mtu. Kwa hivyo kulikuwa na upepo, nguvu za Mungu. Unaona eh?
Glory of God. Glory of God si another person. Unaona Paulo anasema katika Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 10. Anasema hakuna mtu ajuae iliyo ndani ya mtu isipokuwa roho ya mtu. Hivyo hivyo na roho wa Mungu. Sasa kama roho yako wewe inajua yako, wewe roho yako ndio inajua kilicho ndani yako na roho ya Mungu pia. Sasa anafananishaje Paulo roho yako, roho wa Mungu? Si amefananisha katika, ama wacha nisome. Mtu asije akasema nimesema tu. 2 mstari wa 10 inasema hivi: lakini Mungu ametufunulia sisi kwa roho, maana roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuae mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Hivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna yafahamuye ila roho wa Mungu. Sasa hapa simulizi, wewe roho yako ni simulizi mwingine.
Hapana.
Kwa nini sasa roho ya Mungu iwe Mungu mwingine? Si unaona iwe make sense? Katika Danieli 2 mstari wa 3. So sikia hapa. Danieli 2 mstari wa 3. Inasema, mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika. Roho ya Nebukadneza inafadhaika. Sasa roho ya Nebukadneza ikifadhaika, nini ka Nebukadneza kengine? Ukisikia roho ya Nebukadneza inafadhaika, ni Nebukadneza anafadhaika, si mtu mwingine. Unaelewa eh? Sasa unaposikia roho wa Mungu, Mungu akikupa roho wake amekupa yeye mwenyewe.
Kwa hiyo hawa wanaozitenganisha hizi, badala ya kuziweka sehemu yake, anzia kwenye kiti cha enzi. Ukianzia kwenye kiti cha enzi wala hutapata shida. Ndipo utaona kwamba nafsi ipi inatokeza sasa, nafsi ipi iko mbele sasa.
Ngoja Mwalimu Daniel hapo kabla sijaenda kupewa comment pale huko. Ayubu anasema roho ya Mungu imeniumba.
Ndio.
Tunajua Ayubu ni mwanadamu.
Ndio.
Tunajua wanadamu wote tumeumbwa na Mungu.
Ndio.
Na kwa jina la Yesu Kristo sisi tumepata kuwepo.
Ndio.
Tunakubali hivyo.
Ndio.
Sasa tukija kusema Ayubu hapo kwa sababu amesema roho ya Mungu imeniumba, basi roho hiyo ina nafsi. Sasa si ni wote basi, kwa sababu Ayubu ana asili moja na sisi. Yaani si ni tunamaanisha hapo wote wote tumeumbwa kama alivyoumbwa Ayubu. Yaani sio kwamba Ayubu kaumbwa kwa utofauti kwa sababu roho ya Mungu imemuumba, hiyo roho yenye nafsi imemuumba ili tupate hiyo nafsi ya tatu. Tukisema roho ile ya Mungu ndio imemuumba Ayubu, kwamba Ayubu ameumba kiutofauti na sisi. Si ameumba sawa kabisa na sisi.
Ameumbwa sawa na sisi. Ndio maana nikakwambia kwamba ukisema Mungu ambapo ndani yake kuna Baba, kuna Mwana na hii sasa Roho Mtakatifu.
Hapo nilikuwa nabisha katika kwamba roho naye anaumba.
Sasa ulikuwa unabisha yani?
Yaani nilikuwa nabisha kwamba roho naye anaumba, ndio maana nikakwambia hata katika ile Wakorintho wa kwanza sura ya 8 mstari wa 6 tumeona hapo roho hayupo katika vile vya kuumba. Alafu hapa katika Mwanzo 1 mstari wa kwanza unaposema Elohim, nikasema ni Yesu Kristo na Baba. Na ukaja ukaniletea andiko hapo linaloonyesha kwamba Yesu anazungumzia nafsi yake na anazungumzia nafsi ya Mungu. Kwa hiyo kwamba tunapata hizo nafsi mbili za Mungu na za Mwana. Roho Mtakatifu bado hatumpati. Ndio kaniletea andiko la Ayubu kwamba Ayubu anasema roho ya Mungu imeniumba.
Ndio nikakuletea
Kwamba Ayubu sasa tulikuwa ameumbwa tofauti na sisi. Si kwamba anazungumzia tu kwamba ni ile ile nguvu ya Mungu ndio imemuumba.
Asa, yani pale okay, nimekuelewa. Unapoongelea habari ya nguvu ya Mungu, si tunaongelea uumbaji sasa. Hiyo nguvu ya Mungu iliyoumba ni nafsi moja imeumba au tumedhihirisha nafsi zote tatu kwamba zimeumba?
Mimi ukinitajia nafsi nitapata ugumu kama unavyosema hao wengine wanataka wakute nafsi tatu zimeandikwa kwenye Biblia. Na mimi nitapata ugumu vile vile. Ukiniambia nafsi tatu zote zimeumba, mimi ukiniambia Yesu Kristo na Mungu walikuwa katika umoja wao na kutumba sisi kwa sababu Yesu ni mwana wa Mungu na tayari na uungu, nitakubaliana na wewe moja kwa moja. Ukija kwamba Roho Mtakatifu ana nafsi, ila ukiniambia Roho wa Mungu, Roho ya Mungu ilikuwa ina, yani Roho ya Mungu ilishiriki katika kutumba, yani tuseme Roho ya Mungu imetuumba, bado nitakubali kwamba ni yule yule Mungu mmoja, yani ile roho ambayo ndio tunazungumzia hiyo nafsi au tunazungumzia roho ambayo ipo ndani yetu ni Mungu, nakubali. Mwana wa Mungu ambaye ametoka ndani mwake, nakubali. Ila ukisha kuniambia kwamba roho nayo ndio kama unavyosema inatenganisha, nasema nyinyi mnaosema utatu ndio unatenganisha, mnatenganisha. Sisi tunaosema hivyo vitu vyote vipo pamoja ndio tunaweka umoja wake. Naona sisi ndio tunakuwa sahihi kwa kutokana na maandiko.
Hamko sahihi. Hamko sahihi kwa sababu narudi pale pale. Wewe ulitaka andiko linalothibitisha kwamba Roho anaumba.
Roho
Nimetoa hapa kutoka kwa Ayubu.
kwa Ayubu. Lakini Ayubu hayupo tofauti na sisi.
Hayupo tofauti na sisi. Anaposema roho ya Mungu imeniumba, anamaanisha katika mtiririko wake wa uumbaji, kama vile ambavyo tunaamini kwamba Mungu, maanake hapa sasa ukisema Mungu maanake ndio utatu. Sema Baba, kwamba Baba ni muumbaji, Mwana ni muumbaji na Roho Mtakatifu ni muumbaji.
Lakini Roho Mtakatifu ukinitolea kwa Ayubu, nitaona kwamba kwa hiyo kumbe Ayubu yeye mwenzetu ameumbwa na Roho Mtakatifu.
Hapana, ukifanya hivyo utakuwa unaelewa tofauti. Kwa nini umtenge Ayubu peke yake?
Kwa sababu yeye ndiye aliyesema kwamba Roho ya Mungu imeniumba.
Ukisema kwamba ndio
Ayubu kasema Roho ya Mungu imeniumba, lakini si alikuwa anazungumzia tu Mungu Baba mwenyewe, au alikuwa anazungumzia Roho kwamba yupo tofauti na yule Baba?
Anamaanisha hivi, anaposema roho ya Mungu imeniumba, anamaanisha ni katika ule utatu wa Mungu.
Lakini yeye sasa katika ule utatu kaumbwa na hiyo nafsi ambayo ni Roho.
Yeye kaamua kuitamka mojawapo katika hizo.
Lakini angeweza kusema Baba ameniumba.
Angeweza kusema Baba ameniumba, na mwingine angeweza kusema Mwana ameniumba. Kwa nini? Kwa sababu si Yohana 1:3, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo huyo hakuna chochote kilichofanyika. Tunakwenda sawa? Ndio maana nikakwambia mmoja anaweza akasema Roho wa Mungu ameniumba, bado anamkusudia Mungu yule yule. Mwingine anaweza akasema Mwana ameniumba, si ndio? Akamkusudia Mungu yule yule. Mwingine anaweza akasema Baba ameniumba, akamkusudia Mungu yule yule. Kitu ambacho watu wanatakiwa wakijue kuhusiana na hoja ya utatu, nimesema hivi, unaposema Mungu unamaanisha, yani unamaanisha ule utimilifu wote wa Mungu. Sasa.